Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siko koko sikanda mbili, yani vyote havikupendeza, na mwana ngoko sona wiri tope umeutereza, wateshe kututabiri tubomoke, wasafi na songa mieza, na Mola ameshataka safi, msijichoshe kuivunja penzi. Ona mmekosa nuru, mmekosa bati, una naitwa kunguru, ukifika wananu nununu mwana chururu, asiopuzi wataka chuna, mengine ni sikufuru. Hazikukai maskara wala makeup zimekushuka, uso umekuparara, umeshuka umetenguka, uso sauti ya stara kwa kubweka unabweuka, majibu ya koko ya mbagara yanabweka na kubwetuka, wala wala inisumbui wala.
Hey, yo, straight kutoka Kahama kama kawiz kama kawa, tumewasha tua na sisi pia tushawasha. Tumewasha nini? Ni kipaza ufahamu mengi kutoka hapa Kahama. As you know, as you see, umeshaona mambo mengi sana. Ruti zote umeziona pia, lakini si mbaya kama tukiingia mtaani pia uyafahamu mazuri ya Kahama. Njoo huku ninao mashabiki pia wa Diamond Platnumz ambao wanapatikana hapa Kahama, uweze kuwafahamu pia. What's good?
Yes, good mister.
Bana mzuka.
Baba kama wote bablai.
Jamaa ukimcheki boda boda yake kaichafua moja command to the fullest, ni chata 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 za Wasafi, eh?
WCB for life ndo maisha yetu babu.
Noma sana. Why unakuwa na mahaba haya ya kufanya hivi? Na hii again inatoka wapi passion mzee?
Sema unajua nini mister? Mondi ajui, nadhani anaelewa. Na kama haelewi inabidi leo atambue, yani kama kuna watu ambao wanalala usiku na kuamka asubuhi wanamwaza tu yeye. Ajue hilo yani. Kwa sababu unajua mpaka mimi najitoa yani kimasomaso naandika WCB for life yani. Wasafi ndo maisha yangu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nikiangalia performance ambayo ya Mondi aliyoanzaga maisha yake, life yake ambayo alivyoanza mwanangu yani. Nilisemaga huyu jamaa atakuja kuwa bonge moja superstar yani. Watu wakana nizonga na nicheka nini huku na huku na kule. Nikaa nasema basi anyway. Hatujakaa sawa bana, kachia clip na kachia song nani kichupa moja kina P Square, hatujakaa sawa, David hatujakaa sawa, Rose nikasema hii namba nyingine babu. Nikaanza kuambia wadau, umeona maelekezo yanayofuata kutoka kwa Mondi. Sasa wanaofuata wengine ni manyumbu tu yani. Unajua kuna watu wengine wana force nyota yani. Wasiweke ule upinzani ambao sio kwa na maana. Mfano huyu anaenda kununua nguo za mgambo jeshi, nguo za mgambo anaenda kuchukua China huko, anakuja kuvaa Tanzania afu anaanza kujiita jeshi. Amepotoka ubabu huyo. Unajua kuna baadhi ya watu wengine mtu anataka uwe very smart Mr. Fu na maongezi yako. Ndio maana kesho nataka nifanye mauaji ambayo nataka nifanye vipi unajua? Kuvaa nguo za migambo unajiita jeshi marufuku. Nyota tumekufunika usifosi umaarufu. Upepo bana. Unajua kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo yani Umondi baba Zumu hapa mjomba, muone hapa mnyama mbaya.
Mnyama mbaya.
Umeona mnyama mbaya huyo hapa?
Mondi Bin Laden.
Napenda kumuita Mondi Bin Laden, Chibu Bin Laden. The one only from TZ.
Bana, kwa umeanza kuwa shabiki wa Diamond miaka mingapi sasa hivi ukijumlisha kwa haraka haraka?
Yani tatizo kwetu Mbagala ni nyimbo, yani tumeanza naye huko mpaka leo yani. Mimi ni mshabiki damu, hata kuja kwangu nakuta ni mastika tu ya Mondi yani. Mpaka nimeamua kuchafua mimi hivi yani. One day yes mister, the one only. Ipo siku tu utakuja kuona na mimi niko kwenye kioo cha Wasafi. Unajua penye nia pana njia mister. Na kama kuna penye nia pana njia, nilikuwa naomba kitu kimoja yani, unajua hii salamu bana iwezi kumfikia Nasibu Abdul aka mkurugenzi wa WCB. Mkurugenzi napenda kumuita the big boss, the one only from TZ. Sijaona nyumba kupambana na Mondi. Yani sijaona yani. Yani sijaona. Yani ni hatari, ni upepo ambao usiopimika. Unajua kuna mtu ambao yani sasa uwashe feni sasa afu upime ule upepo kwa kidole. Ukipima ule upepo kwa kidole utapata hisia wake. Kwa upepo haujulikanagi unatokea wapi, kaskazini, magharibi, kusini. Haijulikani babu.
Kwa hiyo mwanangu ukiambiwa top 3 ya wasanii wakali Bongo nipangie.
Mimi bana ukimtua Mondi Platnumz labda Jux babu. Yani ndio maana nakwambia si mzima mtoto mpe funguo za bima, kanitoa bongo nimefika mpaka China toto, sipuka kishungi nimezima, kamenipa lunch nimekula mpaka dina ye. Santana Santana kitandani maji maji anapambana, kanainama kanainama kanavoiokota kama uwasama, afu anakuja Simba zee, pita kwa pini pini ama kitwata, kupe kwa chini chini ama kwa ngoko, goli za bini bini ama kimoko, Changa mwelene leni Johnny Boko. Bana.
Nikumbushe mama, sema unaitwa nani?
Bana, mi jina kabisa maarufu kabisa. Naitwa Loy Boy, Loy, double Loy.
Roy Boy. Loy, Loy.
Double L Y alafu Boy.
Haina noma, tutapiga story nyingi sana.
Kuna baadhi ya vitu unajua ukitafuta kwa jina maarufu ukisema Mondi wa Kahama unakuleta
Mondi wa Kahama.
Mondi wa Kahama ni mwakilisha Wasafi vibaya mno. Kiingia baba yaani mimi mtu wananifahamu, usimzungumzie hawa manyumbu wengine kwangu.
Uko sawa eh? Kwa nini unakuita Mondi wa Kahama? Muonekano au nini?
Sio muonekano, unajua wanapenda talent, alafu wanapenda ni serious wangu, alafu wanapenda ni ninavyomsupport. Kwa hiyo kumsupport Mondi, wakaanza kuniita Mondi wa Kahama, Mondi wa Kahama, Mondi wa Kahama, Mondi wa Kahama. Alafu akasema huyu jamaa unafanana na Mondi.
Mondi.
Alafu ipo siku utakuja kufanya nini? Alafu kuna kazi moja ambayo Mungu akinisaidia, the one only mister. Na ndoto ya kufanya kazi na Zuchu yani.
Eh?
Live kabisa yani. Alafu na baba sio kinyonge mjomba yani.
Kwa mwanangu unafanya game.
Mimi hakuna nyimbo moja ya Mondi ambayo inanishinda. Mimi ni mtunzi, naandika mwenyewe na yani kila kitu yani. Na natunga mwenyewe. Kwa hiyo yani unavyokuja kuulizia kwenye masuala ya utunzi, mimi ni mtunzi mzuri sana mister.
Au sio? Izungumzie ngoma mpya ya Diamond featuring Koffi Olomide of course. Wow.
Inaitwa wa. Baba hiyo ngoma mwanangu yani, kwa sababu kutokana na mapokezi ya Mondi nimesikia juu juu tu, lakini ila nishachoma iko kwenye flash. Tukimaliza hizi purukushani za taifa kwenda kuvunja mle kila kitu, nitakaa chini niweke kichwani, kwa sababu mimi ni mbaya sana, kwa sababu najua hata kama ile ngoma siko koko sikanda mbili, yani vyote havikupendeza, na mwana ngoko sona wiri tope umeutereza, wateshe kututabiri tubomoke, Wasafi na songa mieza, na Mola ameshataka safi, msijichoshe kuivunja penzi. Ona mmekosa nuru, mmekosa bati, una naitwa kunguru, ukifika wananu nununu mwana chururu, asiopuzi wataka chuna, mengine ni sikufuru. Hazikukai maskara wala makeup zimekushuka, uso umekuparara, umeshuka umetenguka, uso sauti ya stara kwa kubweka unabweuka, majibu ya koko ya mbagara yanabweka na kubwetuka, wala wala inisumbui wala.
Noma sana. Mpya hujaikalili kabisa mzee wangu wa. Mistari miwili mitatu tuishi.
Nilivyosikia tu Wasafi wanakuja kukiwasha baba, yani nikaka vile crazy
Yaani nyimbo ukisikiza mashairi hayashiki.
baba, nakwambia hivi
Yeah. Hatari sana.
Mondi bana, tumwache tu brother. Kwenye mwenye moja mpe mwenye moja yake, usilazimishe tano ikawa moja.
Hatari.
Kufunga viewers bilioni 1 African, the world yani the African baba. Mondi bana yani alinifanya yani siku hiyo yani mwili ulisisimka, ni sikufichi brother yani. Yani kufunga viewers bilioni 1 baba, yani wewe ni msanii, inabidi yani kama ni watu wenye vinyongo vyao wachawi wachawi au manyumbu manyumbu hawa wafute mambo mengine ya kisnichi.
Watu wameshawahi kuchora
Wamwache tu Mondi apite mbele. Mondi mimi simuhesabu kwenye soko la hapa, Mondi namuhesabu kwenye soko la international.
Sawa sawa. Watu wamewahi kuchora matatu, kuchora nini kwa sababu ya Diamond Platnumz? Kitu gani cha ajabu umewahi kukifanya kwa sababu ya Diamond, kwa sababu ya ushabiki ukaweza kukifanya na hujawahi kukisahau pia?
Baba, sikufichi, na picha ambayo nilitengeneza 85,000, shilingi 85,000. Picha tu ya Mondi ipo ndani kwangu tu imekaa. Picha ya 85,000. Ukija kuzunguka mjomba, sio tusiongee maneno au ikawa mafekeche.
Tuzunguke kidogo hapo.
Umeona hapa mambo sokani kaa kidogo pembeni.
Tuzunguke. Njoo nionyeshe hapo. Mbosso sogea kidogo hivi tuone,
Umeona ile hapa? Hii ni gumzo mjini mjomba. Hii yani nimeona tu ni saliti plate number, niweke tu plate number ya East Platnumz. Wewe unasema Mondi yani East Platnumz, yani namwakilisha, ndio maana unakuta kuna picha yake.
Plate number yako ni Platnumz.
Baba njoo uzoom mjomba waone maelekezo hapo.
Ya fresh yani waoneshe tu tushaichukua
Umeona mjomba mzee baba? Kwa kuja ukimzungumzia Mondi mabaya kwangu yani brother. Da! Yani nakuona bonge moja sni. Yani kama ni mazingira fulani mimi nakukatia kabisa buyu yani. Naona kabisa huyu jamani ni snitch, huwezi kumpinga mtu ameanza tatizo kwetu Mbagara. Vipi mizigo umeshaweka tayari? Nenda kamwambie Baba mpaka leo amekuwa babalao mjini mjomba.
Ya leo.
Usimzungumzie Mondi nao manyumbu manyumbu amekuja juu. Eti kwa sababu eti sisi ni wasanii wa kongwe. Baba, kwenye muziki mnagasha msanii mkongwe. Muziki ni ujanja, muziki ni akili, muziki ni serious. Mondi ninachompenda mimi yuko serious kwenye game. Yaani Mondi kila siku. Yaani anaona yani kwa yeye anaona kama anaanza moja, kumbe Mondi ni level nyingine, lakini yeye kwa yeye yani namuona mshikaji anaanza moja kabla na yani kwa ninavyomtathmini mimi naona kama huyu jamaa bado anaanza moja tu.
Yaani kwenye 10 naona Mondi yeye kwa mawazo yake anaona bado hajafika. Ndio mtu mzuri kwa sababu nini?
Njaa, njaa.
Jamaa ana njaa na muziki, afu ana njaa na Watanzania wenzake. Mpaka wakina Wizkid wana appreciate, wakina Davido wana appreciate, wakina Fally Ipupa.
Sema tumalize mchongo mwanangu. Yes. Neno moja kwa Diamond Platnumz kama anakuangalia kupitia Mwendokasi TV.
Mwambie Diamond Platnumz yani na ndoto naye babu ya kuingia Wasafi. Nampenda sana, ni she's my heart yani ndani ya moyo wangu yani babu yani. Yani ukimzungumzia Mondi yani mwambie hivi. Na sasa kama ananisikia hapa na kama ananiona hapa. Mwambie vipaji vipo na kama vipaji vipo tunahitaji mikono ya kubebwa. Najua Mondi uwezo wa kunibeba mimi anao. Na mimi na promise ndani ya media hii hapa yani nikaja yani siku moja kaja kuingia Wasafi. Nasajili mkataba 100% nafia Wasafi miaka 100 brother. Nafia Wasafi nakwambia kabisa yani.
Au sio?
Mimi nakwambia kabisa, sema kuna wengine hawajui maana njaa nini. Tutashangaa unyumbu anatoka hapa anaenda China anachukua nguo za migambo China anakuja kuvaa hapa anaanza kujiita jeshi. Amesahau kwamba 2013 kama sikosei, Mondi alivaa ngwamba, you are in the stage. Na SMG kama sikosei. Mondi ni mtu yani kama angeamua kujiita yeye jeshi ilikuwa zama hizo. Sasa yule pale anafuata nyayo ambazo zisizofuatika. Umeona? Anataka kuweka upinzani ambao sio kwa Apple. Yaani akubali tu kwamba yeye hayupo. Hata kumweka kwenye top 20 tu ya Madoni haisabiki. Umeona?
Sawa sawa bana. Haina noma mwanangu, tumemalizana. Wakumbushe nani jina?
Baba, naitwa Loy Boy aka East Platnumz.
Haina noma. Mzuka mwanangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.